Na Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Is there somebody in the house of the Lord? Let me just see by a show of hand. Bwana asifiwe. Amen. Amen. Kwanza kabisa wacha nishukuru Mungu kwa ajili ya hii nafasi kupata kusimama mbele yenyu. Sichukui tu kwa kawaida. Najua baadhi wenyu mngekuwa na nafasi mzuri sana kuniliko, but Mungu ameonelea ya kwamba niweze nikapatikana siku ya leo. Kwa hivyo nashukuru Mungu. Ya pili, nataka kuchukua hii nafasi pia kushukuru uongozi kwa kunipea hii nafasi. Nashukuru sana. Pia nataka nishukuru nyinyi pia kupata nafasi kwa kukuja kanisani. Kama hatungekuwa na nyinyi, hatungepata hii nafasi, singepata nafasi ya kuhubiri siku ya leo. So I thank each and every one of you for coming. I also want to thank God for the service of today. I know Mungu ako na sababu ya kukuleta kwa ibada ya siku ya leo, ili ukuje usikie yale yenye Roho wa Mungu anataka kunena siku ya leo. Kwa ajili ya wageni, mimi kwa majina naitwa Harrison Odhiambo Fundi. Mimi nimeoa ama nimeoleka. Niko na mke mmoja ambaye ninampenda sana. Pia niko na watoto watatu. Mke wangu ako tu pale, wacha tu ainue tu mkono, tumpigie tu makofi, anafanya kazi mzuri pale. Tunamshukuru. Tuko na watoto watatu na bado sitakataa kupokea kama Mungu ataniongeza tena. Bwana Yesu asifiwe. Siwezi nikakataa yale yenye Mungu atanipea tena, siwezi. Yeah, siwezi, I can't refuse. Otherwise, kwetu ni pale Mungu alinisaidia na dunia yangu hapa tu, hapa just around Magina SDA. Mungu alinipea dunia yangu pale, hapo ndio ninatawala hapo. But najua bado atanipanua nikuje mpaka town, because we serve a great God. Bwana Yesu asifiwe. We serve a great God. Atanipanua kutoka pale niingie mpaka town. Confess good about you. Yes. So ukiona one of this time I own one of the gorofas in town, usione mbaya. Usione mbaya because Mungu wetu ni Mungu wa rehema. He's a good God. Bwana Yesu asifiwe. Kwetu nyumbani kabisa kabisa ni huko Kabondo. Mahali inaitwa Kadongo. In a village called Basi. Hapo ndio mahali nilizaliwa. But nilikuja hapa Migori 208, 208. Hapo hiyo ndio wakati nilifika hapo. Nilifika hapa Migori. Na tangu siku hiyo Migori imekuwa baraka kwangu. Nilikuja kama niko na mke na mtoto mmoja mdogo. Inako wapi? Ametoka kidogo. Inako, hebu simama. Inako pale. Tulikuja naye kama ako mdogo. Lakini saa hizi pia nilikuja kama niko slender. Lakini saa hizi, so God has been good to us. We have a reason to stay in salvation. Tuko na sababu. Wewe kama hujapata sababu, endelea tu kukuja, utapata sababu ya kukuja kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atakupea sababu. Sababu ya kukuja kila siku.
Unajua kuna watu Mungu anawapea sababu ya kutoka. Sio hata Mungu. Sio Mungu hawezi kukupea sababu ya kutoka. But I believe as you continue to come, God will give you a reason of continuing coming into the house of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Otherwise, I thank God for this season because we serve a God of season. Saa hizi tuko na nyakati ya kukumbuka kukufa na kufufuka kwake Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Naamini ya kwamba kama umejitayarisha vizuri, kama kuna kitu chenye kilikufa ndani ya maisha yako, sorry, ndani ya familia yako, ndani ya watoto wako, if you believe in God, this season can be a season for you that everything that was dead in your life can rise again. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wameamini hiyo? Wangapi wameamini? Bado hujaamini? Wacha basi nirudie tena. Hii wakati ni wakati wa kukumbuka kukufa kwake Yesu na kufufuka. Na kila nyakati Mungu anakuanga na sababu. Na ukijipeana kwake mzuri na kutarajia kutoka kwake, hiyo season, hiyo muda, Mungu anaweza kufanya jambo kulingana na jinsi umejitayarisha. Bwana Yesu asifiwe. Kama kulikuwa na kitu chenye kimekufa, hiyo season kama season ya saizi, hicho kitu chenye kilikuwa kimekufa inaweza kufuka kwa sababu umeamini. I think hiyo ni sababu tosha pia ya kukuja kanisani, si ndio? Ni sababu ingine ya kukuja kanisani. Kama kulikuwa na kitu chenye kimekufa, be it katika maisha ya watoto wako, maisha ya familia yako, katika afya yako, there is something that God can do again kama utajiandaa vizuri. Pia I just want to remind each and every one of us, pia tuko na hii nyakati ya kupursue and to recover all. Pursuing and recover all. Bwana asifiwe. Na tumeliongelelea mingi, watumishi wa Mungu wameiongelea kwa urefu na upana. So ni jukumu yako wewe mwenyewe kama mshirika, kama mwana wa Mungu, ujiweke sawa sawa ili hilo neno iweze kufanya kazi ndani ya maisha yako, ndani ya familia yako, hata katika hii ushirika. Bwana Yesu asifiwe. So kuna vitu Mungu anataka wewe mwenyewe upursue. Kupursue kwa Kiswahili ni kufuatilia. Kuna vitu Mungu anataka wewe mwenyewe ufuatilie. There are things, there are areas Mungu mwenyewe anataka wewe ndio ufuatilie ili uweze kunyakua. Ya kwanza ni time, ni wakati. Kama kulikuwa na wakati ulipoteza, hii ni wakati you are going to recover all the times that you lost. Because that is the season. Kama kuna vitu ilichelewa ndani ya maisha yako, ndani ya ndoa yako, you are going to pursue, utazifuatilia na utazipata, because hiyo ndio neno la Mungu kwa hii wakati. Another thing yenye pia we are supposed to recover, inafaa tuifuatilie, ni our relationship. Kuna baadhi ya watu tulipoteza katika maisha yetu. This is the time we are going to recover those relationships. Hii ni wakati wa kurecover relationship. Kama ulipoteza relationship wako na mtoto wako, na mke wako, na mume wako, Na pastor wako, this is the time to recover that relationship. Hiyo ndio wakati wa kupata hiyo uhusiano. Another thing is the opportunity. Opportunity ni nafasi. Kama ulipoteza nafasi.
Walio wa sinagogi la Shetani, wasemao kwamba ni Wayahudi nao sio, bali wasema uongo. Tazama, nitawafanya waje kusujudu mbele ya miguu yako na kujua ya kuwa nimekupenda. Kwa kuwa umelishika neno la subira yangu, mimi nami nitakulinda utoke katika saa ya kuharibiwa iliyo tayari kuujilia ulimwengu wote, kuwajaribu wakaao juu ya nchi. Naja upesi, shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako. Yeye ashindaye nitamfanya kuwa, mstari wa 12, yeye ashindaye nitamfanya kuwa nguzo katika hekalu la Mungu wangu, wala hatatoka humo tena kabisa. Nami nitaandika juu yake jina la Mungu wangu na jina la mji wa Mungu wangu, huo Yerusalemu mpya ushukao kutoka mbinguni kwa Mungu wangu, na jina langu mwenyewe lile jipya.
Asante Pastor, asante kwa hilo neno. I hope hapo hiyo verses 12 inasema mwenye ako na masikio afanye nini? Asikie chenye Roho wa Mungu ananena. Verses 13. Yeah. Verses 13 inasema mwenye ako na masikio asikie yale yenye Roho wa Mungu ananena. Bwana asifiwe. Hilo ndio andiko letu ya siku ya leo, na nataka tu tuitafakari tu vizuri because that is what the Spirit of God says. That is what the Spirit of God says upon the church in such a time like this. Nyakati kama haya. And the Spirit of God was speaking to the church of Philadelphia, one of the seven churches. And we are told that you are the church, I'm also the church. So saa hizi sio Philadelphia, but ni mimi na wewe. Roho wa Mungu ananena nasi, na nataka tu tuendelee tu kwa upole na kwa haraka kidogo kupitia hizo verses yenye tumesoma. Ukiangalia vizuri na ukisoma vizuri hiyo verses 7 na 8, Biblia ama Roho Mtakatifu wa Mungu anajaribu kufafanua Mungu ni Mungu, ni mtu aina gani. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu anajaribu kufafanua Mungu ni Mungu, ni mtu aina gani ambaye lazima tumwamini. Ni mtu aina gani? Hata ukikuja kanisani ukiulizwa, Yesu aliuliza wanafunzi wake, watu wanasema ati mimi ni one of the prophets. But alikuja akawauliza, na nyinyi mnasema nini kuhusu mimi? So in this text, the Spirit of God is trying to describe Mungu ni Mungu aina gani. The first thing yenye tunaona pale, we serve a holy God. Holiness ni nini kwa Kiswahili? Mnisaidie. Utakatifu, ni mtakatifu. We serve a holy God. A holy God. That is why the 24 elders and the angels wako pale mbinguni wakisema holy, holy is the name of the Lord. Yeye ni mtakatifu.
Huwezi kumlinganisha na chochote. You cannot compare God with any other person. He is holy, he is awesome. Musa hakuwa anaweza kuistahimili uwepo wake. Bwana Yesu asifiwe. This our God is also a true God. He is not a man to lie. He is not a man to lie. Yeye sio binadamu aweze akasema kitu na akuje akageuka. Binadamu wanajulikana kugeuka. Anasema hii, kesho amesema hii tena. Bwana asifiwe. Praise be to God. So we serve a truthful God. Mungu mwenye husema ukweli. Akisema kitu juu ya maisha yako lazima itatimia. Lazima itatimia. Itategemea tu na wewe mwenyewe. Lakini yeye akisema itakuja kutimia. Na haijalishi wewe ni kijana ama wewe ni mzee. Haijalishi wewe ni pastor ama wewe ni elder ama wewe ni mtu aina gani. Akisema kitu juu ya maisha yako, juu ya familia yako, itakuja kutendeka. Na italingana jinsi utamtafuta. Utamtafuta kiwango gani? We serve a true God. Na inanikumbusha wakati nilikuwa mjana, nilipenda hii story sometimes ago. Nilipitia katika maisha ya kuhangaika. Nilitoka katika familia ya kuhangaika, ya ukosefu. Na hiyo familia haikunifurahisha, sikupendezwa nayo. Ndio sababu nilijitolea kutafuta huyu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na God did not ashame me. Na he has not, and he will not. He will not ashame you. Ukijitolea kwake, he will not ashame you. Hata kuonea haya. He will come for you. So he's a truthful God. He is a truthful God. Yeye ni msema ukweli. The other thing about God is all powerful. That is why akifungua mlango hakuna mwenye anaweza kuifunga tena. Hakuna nguvu yote, hakuna mamlaka yote. Akifungua mlango hakuna mwenye anaweza kuifungua. Mungu alinifungulia mlango ya kwenda university. Hakuna mtu alijua itawezekana. Mungu alinifungua hata kuongea mbele ya watu. Hakuna Mungu alinisaidia. Hakuna mtu alinisaidia. Mimi sikuwa najua kuongea mbele ya watu. Pastor, wakati nilikuja hapa Migori, sio mnanijua. Hata kuongea Kiswahili ilikuwa ni shida. But continuing, holding fast to what I was taught, that is what has helped me. So shikilia. Shikilia. There is something nakujia. Kuna kitu, kuna mali inakuja yenye tutasema ushikilie. Hiyo ndio itakuwa ukombozi wako. Hiyo ndio itakutoa mahali huku. So we also serve an all-knowing God. God knows us. He knows you. Anajua mahali unatoka. Anakujua mahali unatoka mama. Anajua mahali unatoka baba. Anajua mahali unatoka kijana. Anajua ile shida yenye unatokea, unapitia kama kijana. But anangojea you hold fast to his word. Hold fast to his salvation. Hold fast to his redemption.
Hold fast to his word. Then the last one, we also serve a God who gives opportunity to all. Mungu mwenye anapeana nafasi kwa kila mtu. That is why anasema amefungua mlango. Amefanya nini? Amefungua mlango. Inaonyesha he gives opportunity. Anapeana nafasi kwa kila mtu. He is not respectable. He is not respectable to any man. Bwana Yesu asifiwe. So don't usikae chini. Usikae chini ujione duni. Ujione kama uchunju lo ndogo tu. Ujione tu kama inzi tu. No, God is going to give you, there is an opportunity. There is an opportunity for all. It does not matter your background. So God gives opportunity to all. And then let's also look at, wacha pia tuangalie the description of this church of Philadelphia. Tumeangalia katika hiyo andiko Mungu ni Mungu aina gani. Wacha tuangalie pia hiyo kanisa yenye Roho wa Mungu alimwandikia hiyo barua, hao watu walikuwa watu aina gani? Ya kwanza, walikuwa hawana nguvu. In the morning glory, our elder was talking of the power of the resurrection. Hawa walikuwa na nguvu kidogo. The Bible says they had very little power. But hata katika hiyo hali waliendelea kushikilia neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Waliendelea kushikilia neno la Mungu. Hiyo inamaanisha namna gani? Mungu angojei wakati utakuwa na hiyo nguvu zaidi. Mungu anangojea hiyo wakati, hiyo nguvu yenye uko nayo, hiyo ndio Mungu anataka kufanya naye kazi. Hiyo imani yenye uko nayo, hiyo upendo yenye uko nayo kidogo, yenye unang'ang'ana naye, hata kupenda naye washirika, kupenda naye Mungu, hiyo ndio kitu Mungu anangojea. God is looking at that little thing in you. Bwana asifiwe. So these guys, they kept and guard the word of God. They kept and guarded the word of God. They did not denounce God. They did not ashame God. Hawakuona haya kwa Mungu. Hawakuonea Mungu haya. So meaning they walked sinless, wakitafuta huyo Mungu. And the other thing also, they endured patiently. They endured patiently. Meaning hii wakati tunapoishi, hii majira tunapoishi, it is calling for endurance. Kuna mambo mingi yenye tutapitia kama mshirika, kama mwenye ameokoka. Kuna mambo mingi tu sana utapitia. It calls for perseverance. It calls for patience. And therefore, kwa sababu ya haya yote, Mungu alipeana ahadi. Kwa sababu walikuwa na hiyo nguvu kidogo, hawakuachilia neno la Mungu, hawakuaibisha Mungu, na waliendelea kuvumiliana. Kuna ahadi yenye Mungu alisema yenye atafanya. The first thing yenye Mungu alisema, I will fight on your behalf. Bwana Yesu asifiwe. All your battles I will fight for you.
Because you have kept my word. So holding unto the word of God, holding fast unto the word of God, kushikilia neno la Mungu, hata kama mambo itakuwa ngumu namna gani, ni kwa manufaa kwako wewe kama mshirika. Itakusaidia pamoja na familia yako. Na Mungu anasema ya kwamba he will fight for you. Vita zako yeye mwenyewe ndiye atapigana nazo, sio wewe. So shikilia neno la Mungu. Shikilia hapo ndugu yangu, shikilia hapo dada yangu, mtoto wangu, shikilia hapo. Because hapo ndio mahali ukombozi wako iko. That is where your deliverance is. That is where your blessing is. Kuna yale umefundishwa. Mimi kama ndugu Harrison nimefundishwa. Mungu anangojelea nishikilie. If it is the issue of holiness, the issue of love for one another, the love for God, Mungu anasema nishikilie hapo. Na Mungu anasema anaenda kupigana hizo vita yenye tutakumbana nayo, yeye ndiye atapigania. The other thing yenye Mungu pia ana promise is going to give each and every one honor. He is going to honor each and every one. He is going to honor you. He is going to honor you. Ukishikilia neno lake, ukishikilia njia zake, He is going to honor you. Kuona nini? Nini kwa Kiswahili? To honor. Huh? Anaenda kukuheshimu, anakwenda kukupea heshima. Another thing, He is also going to keep you safe. He's going to keep you safe plus your children. He's going to keep you safe because He's an all-powerful God. He's going to keep you safe. Praise be to God. Hapo mahali tumefika. How many of us are convinced that we need to continue holding on to the word of God? Me, I'm convinced that I want to hold on. Nataka kuishikilia huyo Mungu that I may be safe. Because time of tribulation is coming in the world. Mahali unaishi, nyumba yako, mahali wakati wa shida inakuja, wakati wa changamoto, upepo inavuma pale na huko. The time of tribulation is coming. And it's only God who will rescue you, will rescue your children. It's only God who will rescue you. Ni Mungu ndiye atakutoa katika hiyo hali. So, ni Mungu ndiye atakutoa. So he will keep you safe in times of testing to the whole world. There's a time for testing, time for trial, that kila mtu atajaribiwa. So if you don't hold to the word of God, kama utashikilia hilo neno, then utaweza kuistahimili hayo temptation. So hold fast to what you have, that no one should rob you or deprive you from your crown. So there's a crown for each and every one of us. There's a blessing. Kuna baraka ya kila mmoja wetu. There's a blessing for every family. There's a blessing for the family of Harrison. There's a blessing for the family of Lillian. There's a blessing for the family of Philip. There's a blessing for the family of Obaras. There's a blessing kwa yule kijana. Na sio eti mpaka uende mbinguni. You need to enjoy those blessings here. Hakuna.
Mambo ya mbinguni. Wewe unangojea uende mbinguni. Unangojea uende mbinguni ndio upate blessing. Bwana asifiwe. Hapa nianze kuzoea nayo. So that nikienda huku mbinguni sitasumbua watu. Nianze kuzoea na hizo gold. Bwana Yesu asifiwe. Those blessings, we need them here. So when we hold on to the word of God, what does the word says? We can read verses 11 and then nimalize na hapo. Verses 11, is it verses 11? Okay, verses 12, verse 11 and verses 12. Verses 11 inasema, I'm coming soon. Hold on to what you have so that no one will take your crown. The one who is victorious, I will make him a pillar in the temple of my God. Never again will they leave it. I will write on them the name of my God and the name of the city of my God, the New Jerusalem. The New Jerusalem, which is coming down out of heaven from my God. And I will also write on them my new name. So if you hold on to the word of God as a family, Sister yangu Okoyo, if you hold on to the word of God as a family, Mungu anasema ya kwamba in verses 12 inasema that you will be a pillar. What is a pillar? A pillar is like it provides support. Meaning you will be the strength of your family, the strength of this fellowship, the strength mahali unatoka, wewe ndio utakuwa nguzo. Wewe ndio watu watakuwa wanakuangalia, mahali usaidizi inatoka ni kwako. Bwana Yesu asifiwe. You are the pillar. Bwana asifiwe. You are the pillar. You will be the pillar of your family. And then the other, what it also means is that God will establish you in all aspects. God will establish your children. God will establish your health, your monies. Utakuwa unapata pesa na pesa inapotea tu ovyo ovyo. God will establish even your blessings. Sio eti umepata baraka leo, kesho hizo baraka zimepotea. God will establish so that those blessings will be a blessing even to the fourth generation. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Sijui kama yale hizi vitu yenye naongea ni ukweli. So when God blesses you, He establishes you so that your blessing is also a blessing to the generation to come. Umeshaona watu wenye wamekuwa tajiri na watoto, akiacha watoto hiyo mali inaenda inapotea. Hamujaona hizi vitu. Shikilia Mungu, shikilia neno la Mungu. Shikilia neno la Mungu. No generation of yours that who will lack. Hakuna generation yako mwenye atakosa kuenda shule because umeshikilia. Umeshikilia. Nakumbuka wakati nikikuwa kijana mdogo darasa la tano, nikililia Mungu, sikuwa najua wokovu ni nini. But nilikuwa nalilia Mungu kwa sababu nilikuwa nimechoka na hiyo hali. Na Mungu hajaniacha tangu hiyo wakati. Ndio ningehimiza vijana wetu, shikilia Mungu, tafuta huyo Mungu. Utaona maajabu yenye Mungu atatenda katika maisha yako. You will be a special, you will be unique. Utakuwa mtu wa kawaida. You will be special.
Whatever that you touch will be a blessing. Hakuna kitu yenye utagusa yenye itakosa kuleta baraka. Everything you touch will bring a profit because you trust on God. Because umeshikilia neno la Mungu. I can testify, confidently testify that hakuna kitu chenye utagusa kwa mkono yako italeta kisirani. They will be a blessing to you. Even your children will be a blessing to you. Hawatakuletea hasara. Kuna watoto ukiwaachia pesa wanatumia pesa ovyo ovyo na pesa inaisha. Wanatumia mali ovyo ovyo na inaisha. Watoto hawatakuletea kisirani. Shikilia. Shikilia. Endelea kukuja kanisani. Usikose kuja kanisani. Sio kwa manufaa ya Mungu, but kwa manufaa yako na generation wako. There is nothing that God gains when you come to church. Mungu hapati chochote, ni kwa faida yako. So also when you dwell on the word of God, you dwell, you hold on to the word of God, ushikilia neno la Mungu, God will put a mark of seal over you, over your family, over your children. A mark represents identification. It represents protection. Bwana Yesu asifiwe. God will put a mark over your children. Hata kama inaonekana kama wanaendelea, wanaenda ni kama wanaanguka, lakini hawataanguka. Hata kama wanaendelea, hata darasani kama washiki vizuri, lakini Mungu ako nao na wataendelea kuprosper. Sio kwa masomo peke yake, watu wana prosper. Bwana Yesu asifiwe. So I just want to wind up from there. Sitaki niendelee, but naomba ya kwamba hata tunaposherehekea hii season ya kukufa na kufufua, that is the season of death and the resurrection of God, of Jesus. Wacha tushikilie hiyo neno, tushikilie hiyo uokovu, that power in the resurrection, that word of God, wacha tuishikilie. I just want to ask this question. Ni nini hiyo umeishikilia? Ni nini hiyo umeishikilia? Unaona kama inakuletea faida? Bwana Yesu asifiwe. Nini hiyo umeshikilia inakuletea faida? That which you are holding, is it bringing any profit to you? Kama sio, kama haina profit, wewe achana nayo. Bwana Yesu asifiwe. Umeshikilia nini? Umeshikilia unforgiveness. Umeshikilia kutopenda. Ni nini hiyo umeshikilia? Unaona kama inakuletea faida? Kama ikuletii faida, shikilia neno la Mungu. Shikilia forgiveness. Shikilia the love of God. Hata mahali haipendeki, shikilia the love of God. Love everybody. Respect each and every one. Peana heshima kwa kila mtu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio unaweza kuishikilia because hilo ndio neno la Mungu. Respect each and every one. Usidharau mtu. Enda usidharau mtu. Don't. Usidharau. Hao ni watu wa Mungu. Usidharau mtu. Pea mtu heshima yake. Pea mtu heshima yake. And God will lift us up all. Pea mtu heshima yake. And God will lift us all of us together. Usidharau mtu. Dada yangu, usidharau mtu. Peana mtu heshima yake. Give somebody's love. Hata kama mahali haipendeki, mpe hiyo upendo. And God will lift us up. Mungu atatuinua tena.
Unforgiveness will not help us. Where there is unforgiveness, release people. Release people in your life. Release people. Release people. Usiweke watu. Watu ni wazito. Ukiweka mtu kama Harrison, I'm 114. Elder Boss, Sister Bosco, utaesana nayo. Tembea kwa uhuru. Tembea kwa uhuru. God will bless you. Because Mungu ni Mungu, anaangalia moyo. Anaangalia moyo. Make sure that your heart is clean. Don't hold people. Make sure your heart is clean. I'm happy mimi sikuona Apostle Harry does, but nasikia ya kwamba alikuwa anaongea mambo ya moyo. I ensure that uko na moyo safi. That is the word of God. Clean your heart. Mwambie Mungu nisafishe roho. Roho, toa roho chafu. Nitengeneze upya. Na utaenda mbali. Utaenda mbali. Pamoja na familia yako, pamoja na ushirika. Si tusimame. Wacha tusimame.